You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wiki hii Mei 6 mwaka 2023, siku ya Jumamosi, King Charles wa tatu atatawazwa rasmi kuwa mfalme pamoja na mke kama malkia wa Uingereza, na hili limefuatia baada ya mwaka 2022 kufariki Queen Elizabeth wa pili. Sasa baada ya siku ya Jumamosi kufanyika kwa tukio la kutawazwa kwa King Charles wa tatu kwa Westminster Abbey kwenye kanisa la Kianglican, siku inayofuatia siku ya Jumapili sasa litafanyika concert hii inaitwa Coronation Concert, ambapo wasanii mbalimbali watatumbuiza. Hii ni Coronation Concert and Big Lunch, ambapo kwa Afrika kwa mara ya kwanza msanii Tiwa Savage amepewa mamlaka kuhusu on stage pamoja na wasanii ambao wamekuwa selected ama wamepewa heshima kuhusu huko London, Uingereza, akiwemo Steve Winwood, DJ Pete, Tong Lang, Lucy Paloma pamoja na Hall Mars. So hayo ni majina ambayo huenda ikawa ni mageni kwako, lakini jina la Tiwa Savage sio geni kwako. Ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kutokea nchini Nigeria, and now ni kitu kikubwa ama ni marriage kubwa sana ya kuwa msanii pekee kutokea Afrika kushiriki kwenye tamasha ama session baada ya kutawazwa kwa King Charles wa tatu kama mfalme pamoja na mkewe Camilla kama malkia kwenye ufalme wa Uingereza. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, Tiwa Savage pia ameweza kuachia posta hii, lakini before hapo kwenye Insta story yake alikwisha kuweka wazi kuwa amekwisha kufika eneo la tukio kwa ajili ya rehearsal na utaratibu mwingine, so ni lazima atahusu kabisa. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom unapata GB za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.